Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa kuamka salama, tunamshukuru sana. Tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Na sehemu ya saba nilisema, sehemu ya saba na ya sita nilisema kwamba kuna wakati wewe unapomtendea mtu jambo jema au tendo jema au unapomsaidia mtu unaumia, lakini yule unayemsaidia anajisikia vizuri, anajisikia amani, anafurahi. Lakini leo tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho kinasema kuna wakati unapomtendea mtu tendo jema, yeye anaumia au anachukia, anajisikia vibaya, lakini ni tendo jema, lakini wewe unayemtendea tendo hilo jema unajisikia vizuri. Lakini pia kuna wakati unapomtendea mtu tendo jema, wewe unayetenda unajisikia vizuri na yeye unayemtendea anajisikia vizuri. Kwa hiyo hizo nyakati zote zipo, lazima mtu fahamu kwa mapana na marefu. Kwa mfano, katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango Mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna wakati unapomtendea mtu jambo jema, yeye anaumia, wewe unaumia, yeye anafurahi. Lakini pia kuna wakati unapomtendea mtu jambo jema, wewe unafurahi na yeye anafurahi. Lakini pia kuna wakati unapomtendea mtu jambo jema, wewe unafurahi, lakini yule unayomtendea jambo jema anaumia. Sasa hapa tumeangalia hapa, tumesoma hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hii sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hapa ni Petro na Yohana walipokuwa wanaenda ibadani kufanya ibada, na Biblia inasema saa ya kusali saa 9. Ina maana wao walikuwa wanaenda ibadani, muda wao ambao walikuwa wamepatana ulikuwa ndio huo muda wa kusali saa 9. Kwa hiyo wakati wanaenda ibadani, wanaenda kufanya ibada, mlangoni wakakutana na yule kiwete. Na ukiendelea kusoma hii sura ya 3 pamoja na ya 4, utatambua kwamba huyu kiwete alikuwa ni kiwete kwa muda wa miaka 40. Kwa alikuwa ni kiwete wa siku nyingi. Kwa hiyo alikuwa anabebwa, anawekwa katika mlango ule wa hekalu ili awe anaombaomba, anatafuta msaada kwa watu, chochote watu walichonacho wampe aweze kujikimu, kwa sababu yeye ni kiwete, hawezi kufanya kazi. Lakini kile kitendo cha Petro na Yohana, kitendo cha Petro kumponya, Petro alijisikia vizuri Na yule aliyekuwa kiwete alijisikia vizuri. Ndio maana Biblia inasema akakasimama akawa anarukaruka, akaingia hekaluni akimsifu Mungu, akimtukuza Mungu, akaionyesha furaha yake wazi wazi kwamba tendo alilotendewa amefurahishwa, amejisikia vizuri, amejisikia raha, amejisikia amani, ndiyo maana akawa anarukaruka. Lakini pia Petro, kitendo kile cha kumponya yule kiwete, na yeye alijisikia vizuri. Ndiyo maana kwa muda wangu hautoshi, ndiyo maana ukiendelea kusoma katika mstari wa 11 anasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, mstari Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 11 na kuendelea, neno la Mungu linasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio kutoka lile tao lililoitwa tao la Sulemani, wakashangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Na au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyo aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utawa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro yeye, wakati wale watu wanamshangaa yule kiwete kupona, na yeye akafurahi, hata akapata nafasi sasa ya kuhubiri Injili. Anasema, mbona mnatukazia macho sisi? Mbona mnatushangaa sisi kana kwamba sisi ndio tumemponya? Anasema yule Yesu ndiye aliyemponya. Mungu ameamua kumtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro na Yohana nao walifurahi kupona kwa kiwete yule, na hata Petro akapata nafasi ya kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tuishie hapo, tutaendelea tena siku ya kesho. Uwe na wakati mwema. Amen, amen.